Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Diamond pamoja na Zuchu. Mama Dangote, Diamond pamoja na Zuchu. Diamond bwana ameweza kumposti Zuchu na kumwandikia maneno fulani hivi matamu ya mahaba kweli. Nadhani ujumbe nimesha kusogezea. Ambapo Diamond bwana akamposti Zuchu na kusema kwamba lile neno tamu kama nini, ama mzuri kama nini, ama nampenda kama nini, ile nini. Anasema kwamba ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndo wewe Zuchu kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao lakini hajatokea aliyewahi kupendwa na mimi zaidi yako. Haijawahi kutokea aliyependwa na mimi zaidi yako. Anasema kwamba I cannot wait for our big day. Unaniangusha sana tu kwa kutojua huyu fala anakupenda kiasi gani, na kuacha hawa inzi wa mitandaoni wa kuendesha kwa kutumia tu vitu twa kwenye kazi zangu. Anasema kwamba hawa hautakiwi kuwajibu wala kuwapa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zuchu, Happy Valentine nini. Sasa baada ya Diamond bwana kuwa ameandika hivyo kupitia akaunti yake ya Instagram, watu wengi sana wametaka kumuona Mama Dangote akicomment, kwa sababu watu ni wengi ambao wamecomment, lakini watu wakataka kuona Mama Dangote atasema nini kuhusiana na hii issue. Kwa sababu Diamond Platnumz hapa anasema kwamba can't wait for our big day. I can't wait, I cannot wait for our big day. It means kwamba kuna jambo zito maybe la ndoa wanataka kulifanya hawa watu. Sasa je, Mama Dangote anasema nini, mama mkwe? Lakini mpaka sasa hivi post hii ya Diamond Platnumz kuna comment za watu wengine kadha wa kadha, Babu Tale, Professor J, Mona Lisa, kina Nifa, kina Aristote, Baba Levo, Zuchu mwenyewe, Mwijaku na watu wengine kadha wa kadha, kina Edo Kumwembe, kina sijui watu wengi by the way, lakini Mama Dangote hayupo. Mpaka sasa hivi ukipita hapa Mama Dangote hajaposti, haja comment chochote kwenye page ya mwanae kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz amekiposti kuhusu Zuchu. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha kwamba Mama Dangote kweli lisemwalo lipo, kwamba yeye na Zuchu kuna vitu haviko sawa, kwa sababu Diamond Platnumz kama kweli yeye anaonyesha hivyo kwamba anampenda Zuchu na nini, Mama Dangote ingelikuwa yupo sawa na Zuchu basi lazima angekuja kucomment kwa mkwewe. Huyu ni nani? Mimi nimeshazoea Mwinga. Kwa Kiswahili kingine ni nini jamani? Ndio hivyo, kwa mke wa mtoto wake by the way tuseme manake. Lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho Mama Dangote kaweka kwenye page yake. Pia nimepita hapa lakini ameposti tu, ameposti kuhusiana na issue ya Esma Platnumz akiuza nini hapa. Anasema kwamba mpe sikio lako kisha ufanye maamuzi sahihi na wewe uwe unanukia kama yeye. So anauza manukato hapa by the way. Unaona bwana, kwenye Insta story pia na penyewe ni hivyo hivyo, amemposti Esma.
Wateja wa Kariakoo.
Amemposti Esma akiuza manukato, lakini kucomment au kuposti chochote kuhusiana na kile ambacho Diamond amekifanya, Mama Dangote acheki na wowote. Hatari kweli kweli. Mimi wacha nikupitishe kwenye maoni ya watu tu hapa kwa Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema ngoja hapa jamani, na mimi ni comment, nimeipenda sana hii. Kwa sababu kwamba aliyeshika simu ya Diamond Platnumz jamani ampokonye. Akasema kwamba kama Simba kaposti mimi ni nani nisimposti wa kwangu. Akasema kwamba anasema si ndio hapo sasa. Kwa sababu kwamba wenye pesa wameanza kutuandikia caption ndefu ndefu. Maskini tujipange, mambo mazito haya. Akasema kwamba sio mwandiko wako huu Simba. Kwa sababu kwamba tete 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 hamjui.
Nina furaha kiasi gani? Woi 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 woi, mimi nimependa bwana. Yakasema kwamba nasikia baridi. Yakasema kwamba ndo hivyo, aumpe heshima Zuchu wetu, anakupenda, anakuthamini, ila una kigeugeu na kuruhusu watu wamshambulie na kumuona kwamba na kumuonea kwamba unaruhusu watu wamshambulie na kumuonea. Tunakuomba wewe na familia yako usimtese tena, upendo utawale. Huyu akaja akasema kwamba anasema he wambea, yani tunaumbuka kila siku. Kwa sababu kwamba bora kamposte jamani, moyo wangu umetulia, maana nilikuwa na wasiwasi. Yakasema kwamba bado taifa linapitia misukosuko kama Mama Samia anaongoza moja kati ya kiumbe hiki. Yakasema pia kwamba huu mwandiko ni wa Zuchu aisee. Yakasema kwamba wivu utakuua we mbwa. Kwa sababu kwamba nauza oksijeni jamani, kuna watu leo watakosa pumzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mambo mamba turudi baharini. Huyu akaja akasema kwa kweli. Huyu akasema kwamba sijui tuna nyota gani jamani, nachoka mie. Kwa sababu kwamba wo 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 wo, maneno matamu haya. Every woman wish to hear this from his man. Hamani au his man. Huyu akasema kwamba unamdanganya mwenzio Simba. Yani huyu akasema kwamba yani kama ukiangalia hayo maneno mazuri yanaingia kidogo alafu yanakataa. Huyu akaja akasema pia kwamba by the way ameandika kama ukiangalia hayo maneno vizuri yani kama anaingia kidogo yanakataa. Kwa sababu kwamba haya mlosema apendwi bado hamwamini kuwa Simba hajiwezi. Mlosema Zuchu ndo anajipendekeza, kwani Zuchu ana ubaya gani hata mwanaume asifall in love kwake? Mbona Zuchu ni mzuri pisi haswa, mashallah. Kwa kiasi chake. Acheni uswahili na roho za kishirikina.